Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na inaelezwa kwamba star wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao ni washiriki pekee katika michuano ya kimataifa hususan katika kombe la shirikisho ambapo Jumapili watashuka dimbani, na Bernard Morrison hatakuwa miongoni mwa wachezaji hao kwa kuwa amesimamishwa na timu hiyo. Star huyo kutoka nchini Ghana Bernard Morrison ametuma ujumbe kwenye kundi la WhatsApp la wachezaji wa timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na vile vile akiutuma ujumbe huo kwa uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuhusu kile ambacho kiliweza kutokea, huku akiomba radhi. Ameandika akisema kwamba anaomba radhi kwa wachezaji, kocha, meneja, kapteni na wachezaji wazoefu na kila mmoja aliyepo humu, kwa maana katika kundi. Naomba radhi sana kwa yale yote yanayoendelea na yaliyotokea, kwani naamini nimefanya jambo la kutoheshimu kila mmoja wenu. Najua nimeikosea klabu na sikulenga kufanya hivyo, lakini kwa jambo lililotokea haina maana kwangu kujieleza binafsi. Naomba msamaha kutoka kwenu wote, naomba msamaha kwenu. John Bocco, Aishi Manula, Erasto Nyoni, Pascal Wawa, Joash Onyango, Clatous Chama, na siwezi kuwataja wote hapa, ila naomba kwenu wote mnisaidie kuomba radhi kwa kocha na bodi ya wakurugenzi. Nina imani baada ya hapo na kwenda kufanya vitu vilivyokuwa bora, na tamani amani iwepo pamoja na upendo kwa mara nyingine tena. Naomba mnisamehe jamani, nimekosa. Basi huu ndio ujumbe wa Bernard Morrison ambao ameweza kuutuma katika kundi la WhatsApp la wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na ujumbe huo vile vile akiuforward kwenda katika kundi la viongozi wa wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club. Basi hiyo ni hatua nzuri kabisa kwa Bernard Morrison kuomba radhi, kwani swala lake lilikuwa limeshaanza kuchukua sura nyingine, na hivi karibuni akihusishwa kutua kunako mitaa ya Jangwani kwamba Dar es Salaam Young Africans ndio wanaomrubuni ili aweze kutua huko mitaa ya Jangwani. Basi sisi tusubiri tuweze kuona nini kitakachotokea, kwani mkataba wake upo mwishoni kabisa. Simba watamvumilia ama wataamua kumwacha aende? Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.